Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Uncle Shamte kumposti Diamond Platnumz akiwa na Nasibu Junior, mtoto wake, au sio?
Mtoto wake kijana.
Komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba nisikilizeni jamani, Watanzania wenzangu, issue iko hivi, kaletwa Tanasha kwa malengo na si kwa furaha kivile. Kaletwa Tanasha kwa sababu ya kuizima issue ya Mama Dangote na aliyekuwa mumewe. Ili akija Tanasha ile habari ya Mama D itazima na watu wataanza kumwongelea Tanasha. Mpo Mama D sasa hivi anaona haya uso kwamba anaona haya uso wake wapi pa kuweka. Anasema kwamba hana mtandao, maana mtandaoni kumenuka kwa maneno aliyoyasema na hana la kufanya. Wamekaa wakachekesha mambo, wakaona bora wamuite Tanasha, wakamwambia tumekumisi, tumemisi sana Tomkaka, mrete hii habari iliyopo mtandaoni izime. Mpo
Huenda naye kajifikiria ikafikiria hivyo. Na maoni yake, japokuwa Tanasha iheshimiwe, kwa sababu Tanasha kashasema kwamba yeye amekuja kwa ajili ya kushoot video yeye pamoja na Nandy na mtoto lazima na mtoto
yani ni maoni yake, maoni ya mtu iheshimiwe. Ya kushuti video Nandy. Sasa akaona ni bora kwa vile amekuja Bongo na Bongo ndo kwao mtoto, wacha niwapelekee mtoto.
acha niwapelekee mtoto wao wamuone, kwa sababu ni karibia almost karibia mwaka sasa ulikuwa unaenda kutimia. Ingefika tu mwezi wa pili hivi, kwenye mwezi wa tatu hivi mwanzoni mwaka ulikuwa unakata.
Alafu mimi naona mbona hii issue ya Diamond na Nyange haijafika mwisho.
Yaje?
Hii Diamond na Nyange na Abdul haijafika mwisho kwa sababu Abdul atazidi kuongea.
Bado yenyewe bado bado labda sema sema tu inapungua.
Alafu iseme inapungua, lakini bado kuna watu ambao wanatakiwa waongee. Diamond bado hajaongea.
Ya, na yeye mwenyewe alisema kwamba hivi hapa katikati atakuwa na interview na waandishi wa habari, ataongea vitu kuhusiana na hilo swala la Nyange family. Kwa hiyo yeye maana yake ile swala sio kwamba limeisha na sio kwamba eti anatafuta kuizima kwa anatafuta si
Kweli. Hata kama ikizima bado Watanzania hawataruhusu izimwe kizembe.
ya aweza kukubali.
Au hapa mwingine anasema kwamba baba na mwana, hapo pia Tanasha aje aseme sio baba yake.
Watanzania hawataelewa kipindi, maana sio kwa ufanano huo.
Kwa sababu kwamba mtu na pacha yake bwana. Kwa sababu kwamba mbona kila mtu yupo busy na mambo yake.
Mtoto na sasa afanyeje?
Mtoto na baba eti kila mtu jiko.
Wanataka ufana waseme kama yule Zure kama mtoto wa Harmonize. Mtoto yuko ganzi.
Kwa sababu kwamba Nyange's family, ila Diamond huyo mtoto ni wako kabisa. Kwa mfanano huo kila mwaka uwe unatoa mahali kwa mzee Dona.
Wanatoa pesa
Kila mwaka anatoa mahali.
mpaka mwisho.
Hata kama kila mwaka atoe mahali.
Aendelee kutoa tu pesa kila mwaka. Na mtoto, unajua watoto sometimes waga wanabadilika. Sasa hivi tunamwona anafanana na Diamond, baadaye akaja akapoteana, akaja kufanana tena na Mondi. Akaanza kusema, yaani mtoto alikuwa anafanana na babake sana. Au utotoni ukubwani ndo akaja akafanana na babake zaidi na zaidi. Yaani hapo tunapomuona ni ikawa cha mtoto.
Kwa sababu kwamba mimi napenda sana Diamond, anapenda watoto wake. Huyo ndio damu ya, kwamba huyo ndo damu yake sasa. Kuna mwenzako hatuhitaji hata DNA. Miaka 30 huyo atarudi kwa babake Mwijaku. Eti baada ya miaka 30.
Baba tutangaza baba mwingine.
Kwa sababu kwamba ndo maana kina Tiffah siwaoni, kumbe kaja Tanasha, mnaogopa atabeba tena mabegi. Kwa sababu kwamba mbona nini kamruka mmoja.
Kamluka. Mtoto. Yaani kamluka wa Tanzania kaenda hadi Kenya.
Ana maana gani? Kwamba ilikuwa inatakiwa sasa iende zamba izamba.
Iende series ya kama ingetoka South Bongo Kenya.
Okay. Umeingia sawa kwamba wow, they look like twins. Kwa sababu kwamba jamani macho da the young Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba sasa huyu ndo pacha wako sasa. Kwa sababu kwamba kopi kabisa, mmefanana hatari. Hii tunapenda sana Tom. Kwa sababu kwamba kwani huyu ukiwaga na familia mbona kama kapigwa na bumbuazi? Kwamba kwani huyu mbona akiwaga na familia anashikwa na bumbuazi?
Na ni Mondi. Anakuwa mstaarabu sana.
Anakuwa kama na bumbuazi.
Mawazo mimi anaanza kuwaza.
Hata mbona kwa kina NJ pia alikuwa hivyo hivyo tu, amezinga tu.
Anakuwa hivyo hivyo tu. Anakuwa sasa unajua ni tofauti na maisha unapokuwa peke yako, unapokuwa na washikaji. Kuna maisha ile haitaki uonyeshe utundu tundu, si yani unaongeongea afu una mwanamke pale.
Na watoto wako na mtoto wako huwezi kuwa unaongea ongea, unataka mstaarabu kama baba. Yaani tukao ubehave kama baba sasa kweli.
Unajua mababa sisi tukirudi kwa watoto zetu lazima ubaba, lakini tukirudi kwa uhuni.
Uonekane ubaba. Kwa washikaji unashangaa unamkabana kule mtaani, mnacheza ba mchezo fulani nini, lakini ukirudi nyumbani ni baba, uheshimike.
Kweli. Kwa sababu kwamba Uncle Shamte, maisha ya unafiki dini imekataza. Anasema kumbuka, huo ni unafiki uliokuwa nao, unaujua wewe na Mola wako. Sema hivi, unataka kunieleza umri wako huo, huna familia yako walau ukafanya hata kwa posti, alafu mama yako na baba yako wako hai na wao kwamba wakakubali kupeleka posa kwa Sandra mama Dangote kweli? Eti
Kwamba dini imekataza unafiki.
dini imekataza unafiki.
Kwa maana yake anachokifanya hichi eti huo ni unafiki.
Eti posti watoto wake.
Nitakuwa posti watoto wake. Watu mwanangu wanapangiana maisha.
Kwa sababu kwamba kituo kinachofuata ni kwa Mobetto. Ni kweli kitafuata au
Au kitasogezwa hadi mwakani.
gari break itakuwa umeisha.
Gari litapelekwa gereji hadi mwakani.
Hasa kwamba ni vizuri sana kuona Diamond anapewa watoto wake. Wow. Anasema his family also loves his kid, which is a nice thing. Kwa sababu kwamba wako wapi hapo brother? Nyusi nyumbani. Uliza tena wako wapi?
Kwa Mondi.
Kwa sababu kwamba beautiful. I hope Dylan will join them. Rejection is bad for that child. Poor boy. Hope to see them together. One love. So huyu hapa anasema
Maskini Dylan.
Dylan pia
Ana imani atajumuika nao.
atajumuika nao, au sio?
Kabisa.
Panaona mwingine hapa anasema kwamba tunafundisha watoto kuwafuata majumbani kwao popote pale Dar es Salaam. Tunawafundisha watoto kwa kuwafuata majumbani kwao, okay? Kwa sababu kwamba mimi nataka kumjua kameramani ni yeye Tanasha Donna Oketch ama Lukamba.
Au Lukamba. Yeyote ambaye alikuwa karibu pale, hebu tupige picha kwanza mtoto wangu hapa. Tupige picha mtoto wangu.
Chukua video.
Kwa maana yake tutegemee tena Diamond kumuona anampeleka mtoto Wasafi kule ni nini, au yeye bado mdogo sana, haina haja ya kumpeleka kule mambo ya Wasafi, usafini, sikufanye fanyeje nini.
Yaani huyu NJ apelekwe Wasafi.
Anaanza kutembezwa.
Sasa kule Wasafi anaenda kujua nini ndugu yangu? Mbona hata tule tulikuwa tunakalishwa kalishwa au ni tudogo na tayari tujui chochote.
Umeona kina hata wale hata wote ni wale, yani mle mle wote, yani hawatofautiani. Hawajui kwamba hiki ni nini, hiki ni nini. Lakini hata kutembeza tu, yani kutembezwa tu, yani mtoto anazurura zurura tu Diamond anampeleka hata Tanasha pia nini tuone. Kwa akimpeleka yule mmoja itakuwa ni swali kubwa sana. Watimzali. Swali kwa anasema kwamba sisi tumepeleka hadi kuonyesha miradi. Miradi ya watoto ya baba anaonyesha watoto wake. Na je, Tanasha naye akipelekwa wataongea nini?
Kwa sababu kwamba leo mitandaoni hatupumue. Kwa sababu kwamba Mwijaku njoo uchukue mwanao huku. Kwa sababu kwamba photocopy. Kwa sababu kwamba huyu ndio Nyange kamili sasa. Kwa sababu kwamba mashallah, sugar sukari. Sukari ya Diamond, sio?
Diamond.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.